Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Kama we ni mfuatiliaji mzuri wa taarifa mbalimbali zinazojiri Tanzania, utakuwa na kumbukumbu nzuri ya kwamba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari John Pombe Magufuli aliwaita wakuu viongozi wastaafu Ikulu jijini Dar es Salaam na kuzungumza nao mambo kadha wa kadha, ambapo pamoja na mambo mengine alitoa nafasi kwa wastaafu hawa akiwemo Sumaye, Lowassa, Warioba na majaji wastaafu kumshauri mambo fulani fulani. Sasa baada ya Rais Magufuli kuwaita wastaafu hao na kuzungumza nao mambo mbalimbali, watu tofauti wamekuwa na maoni yao pia katika mitandao mbalimbali ya kijamii, kama ilivyo ada kwamba sasa hivi dunia imegeuka kijiji. Inapotokea swala kubwa watu wanakimbilia kwenye mitandao ya kijamii na kujadili. Yuko mdau mmoja anaitwa Maria Sarungi Sehai. Yeye alikwenda kwenye Twitter yake na kutweet kwamba mlokuwa mnalilia handshake ya Kenyatta na Raila, naombeni neno kutoka kwenu hapa. The handshake. Alafu namuona pale nyuma Sumaye pia kwa kubadili gia angani. Mabadiliko ya kweli tunayotaka yataletwa na sisi wananchi, wanasiasa wana malengo yao, change Tanzania. Baada ya Twitter hiyo ya Maria Sarungi, mbunge wa Kigoma mjini pale anaitwa Zitto Zuberi Kabwe, yeye alikwenda kuijibu Twitter hiyo ya Maria Sarungi kwa kutweet kwamba hii sio sawa na handshake ya Uhuru na Raila. PMs wastaafu ambao wamehudhuria mkutano kwa nyadhifa hizi wasingeweza kutokwenda au kwenda na kukataa kutoa mkono. Wazee hawa wamefanya maamuzi ambayo wengi hawawezi kufanya. Maisha ya upinzani ni mtihani mkubwa, lakini bado tupo nao. Okay, umesikiliza vizuri Twitter ya Maria Sarungi, vile vile Twitter ya Zitto Kabwe. Nani ambaye iko sahihi kwa upande wako? Niachie maoni yako kwenye kisanduku cha comment, kadhalika kisha una subscribe na kulike Gilly Bonny Online TV kwa habari nyingine kama hizi na nyinginezo.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.